Ya matokeo haya mwalimu, tuzungumzie michuano kiujumla wake, yani tokea mmeanza hadi hapa mlipofika, changamoto na vitu kama hivyo mwalimu.
Sawa sawa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mechi yetu salama ya playoff na tumeweza kusalia ligi. Ligi kwa ujumla ilikuwa ni ngumu. Ukizingatia ulikuwa msimu wetu wa kwanza, tumetoka ligi daraja ya pili na timu yetu wengi walikuwa ni wale wale vijana wadogo tumewaamini. Cha kwanza naweza kushukuru wana Mwanza na uongozi wa COPCO kwa ujumla kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri, lakini walituvumilia, wakatupa muda kwa sababu tulianza kwa kupoteza mechi 10 bila kupata matokeo, tukawa wa mwisho, lakini waliendelea kutuvumilia na kutupa moyo. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru wana Mwanza. Kwa hiyo tulijirekebisha, tukatulia, tukaanza kupata pointi, tukasogea mpaka leo hii tumeweza kufika kwenye playoff ya kwanza tulipoteza, ya pili Mungu katusaidia tumeshinda mbili na tumesalia.
Kubwa, unadhani ni nini ambacho kiliwakumba COPCO kwa michezo ya mwanzoni na hadi kupelekea kucheza playoff ya kushuka daraja, lakini imefanikiwa kusalia?
Kikubwa naamini ilikuwa uzoefu, kwa sababu vijana wangu kama umeona katika, naamini ligi nzima timu yangu ndio ilikuwa na vijana wadogo na tulioamini. Sasa kuizoea ligi ilichukua muda. Ilichukua muda na mikiki mikiki ya ligi ya championship nafikiri mnaifahamu, lakini walienda wanaamka wanaamka mpaka ikafikia tukaanza kupata matokeo, tukawa kama tumechelewa fulani hivi, lakini haikuwa mbaya. Naamini tungeshinda mechi ya mwisho ya Mbeya kwanza tusingecheza playoff, lakini ni mpira. Ilikuwa bahati mbaya kwa vijana tukapoteza, tukajipanga tena, tumekuja kwenye playoff hatimaye tumesalia.
Tunakwenda kwenye msimu mpya wa 2023 2024. Kama mwalimu kiufundi umejifunza nini?
Kuna kitu kikubwa sana nimejifunza, kwa lazima ukiwa na vijana pia unatakiwa una wazoefu watu kwa ajili ya kuwapa morali vijana, na unajua matured player ni matured player. Unaona timu yako miongoni mwa timu inayotengeneza nafasi nyingi na inapoteza. Naamini ningekuwa na senior wawili watatu, zile nafasi zote zingekuwa ni matokeo. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza kikubwa, kuna sehemu ambazo itabidi tuongeze senior player wawili watatu kujoin na vijana. Naamini next season tutafanya vizuri.
Matarajio ya msingi ni nini msimu?
Kwa msimu ujao matarajio yetu yatakuwa ni kushindana kupanda daraja. Kwa sababu huu ulikuwa msimu wetu wa kwanza tumejifunza, lakini msimu wa pili naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na viongozi na sisi benchi la ufundi tutakuja kugombania kupanda daraja.
Nikikuuliza swali la kichokozi, hiki kikosi ambacho umemaliza nacho hapa kwenye mchezo wa playoff ya kushuka, tutarajie ndio utaanza nacho katika msimu mpya unaoanza?
Hapana, watakuwepo, lakini lazima tuongeze kwa sababu tumeangalia msimu, tumeangalia mapungufu na mazuri yao. Kuna watu tunahitaji wa kuwasupport. Kama timu tutaongeza. Asante.
Katika mchezo wa pili wa playoff ya kusalia kunako championship shinda kwenye uwanja wako wa nyumbani Mkwakwani. Hem, tuzungumzie tathmini ya dakika 90 hapa.
Mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa mzuri. Nadhani tumecheza kwa nidhamu ya kudefense, lakini kipindi cha kwanza nadhani tume defense, mwisho wa siku tukafanya makosa madogo madogo wakapata goli. Masuala mengine mengine tuyaache, wakapata goli. Kipindi cha pili tumekuja kwa ajili ya kuzuia goli letu, goli lile moja, kwa maana kwamba mchezo unaanza kama upya, maana sisi tumepata goli moja nyumbani na huko moja, mchezo unaanza upya. Mwisho wa siku dakika kama ya 20 hivi nadhani wakapata goli la pili. Inabidi tufunguke kwa ajili ya kwenda kushambulia na sisi. Lakini Mungu pia alitusaidia pia, tulifika golini kwao, nadhani tukakosa nafasi. Basi mchezo umeisha hivyo, tunasubiria mechi nyingine. Leo kidogo ni uchovu nadhani. Nadhani tumekuja jana saa 9 usiku. Kwa hiyo hatujapata muda wa kupumzika, pia hatuja train. Kwa hiyo nadhani uchovu ndio umesababisha mpaka matokeo yakawa hivi.
Tuachane na uchovu wa mechi hii moja ambayo imemalizika hapa. Nazungumzia kwa michezo mingine ambayo mmekwisha cheza, mmecheza playoff ya kushuka. Shida ilikuwa ni nini mwalimu?
Haya matatizo ya kiufundi ya mwalimu mwingine, kwa sababu sisi ni walimu wapya. Mimi nimepewa timu mechi hizi mbili, nimecheza mechi mbili tu, playoff ya kwanza na hii playoff ya pili. Hizo mechi nyingine siwezi kuzizungumzia kwa sababu ilikuwa ni ufundi wa mtu mwingine.
Bila shaka mnakwenda kujiuliza kwa mchezo mwingine, kucheza na timu ya First League. Nini?
Kikubwa baada ya mechi hii hapa kumalizika, tunaona katika mechi nyingine. Kwa kikubwa tu ni kwenda kuibakisha timu. Natumia nguvu, tutaongea, tutaweka hamasa kwa wachezaji kwa ajili ya kubakisha timu daraja la kwanza.
Hebu wathibitishie wanatanga, kweli timu itabakia?
Timu itabakia.
Asilimia 99, moja tunamwachia Mungu, timu itabakia.
Unaacha moja?
Naacha moja Mungu.
Sana. Jina ni
Jina naitwa Ali Salimu Mdoe.
Ali Msalimu Mdoe.
Ali Salimu Mdoe.
Mdoe. Okay, karibu sana.
Mdoe tu basi, hamna shida.
Asante sana. Boss. Hapo kuna mmoja anashuka hapa.
Aleta.
Akifunga maana anakuwa ameshuka moja kwa moja. Nani kumbe ndo wanaongoza, wana goli 2 hao kumbe. Hawa nini hawa?
Copco.
Goli moja. Copco. Copco kumbe wanaongoza na goli 2. Ndio wenye blue hawezi?
Eh.
Wako vizuri kumbe wanacheza vizuri basi. Rudi tena haja. Hamna penalty hapo, hamna uongo, huo ni uongo. Kwa umejitupa kabisa hivyo. Safi. Hii.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.